Ibada. Lakini nina uhakika kila nikiangalia kwenye, unajua mimi nahubiri, lakini baadaye ninapokaa kuangalia namna mnavyopokea, nagundua kuna kitu kinatokea na kinafanyika. Na nikakwambia hivi, kwenye huduma yangu ni mara chache sana kuimba wimbo. Kwa kama utanisubiria niimbe wimbo wa kuabudu, imekula kwako. Ninavyoanza, anza na mimi na umalize. Unajua ni hivi, Assemblies of God hawakuwa watu wa kuimbiwa nyimbo. Walikuwa ni watu tu ukishahubiri unashangaa, na unaimba nyimbo ambazo hazina keyboard, hazina drum, hazina gitaa. Wanaimbaji, ukileta mchezo kwa Yesu. Sijakusikia. Ukileta mchezo kwa Yesu. Wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Ukileta mchezo kwa Yesu. Sasa naimba ukileta mchezo, ukileta da, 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 da. Niwaulize, huu wimbo ni wa sifa? Si ukileta mchezo? Huu ni sifa? Naomba mnisaidie, huu ni wimbo ni wa sifa? Mna walimu siku hizi wanatengeneza ya sifa ni nini, za nini nini. Sasa ukileta mchezo, anashangaa tu. Hamna kitu hapa, hakuna kitu mchungaji. Pigo na vyoeda mama, na kiko siku atakuja kuwaua hawa. Maana unaona mbona kama waingii rohoni? Unaposema ingia rohoni, unafikiri kuna ngazi sasa. Ndio anaanza ingia rohoni. Anaanza kupanda ngazi. Jamani, tunaongea juu ya Roho Mtakatifu. Unajua shida iko vipi mchungaji? Ukiwa pia na kanisa la vijana wengi ndio tunapambana kama sisi. Maana masaa yao yote wako kwenye YouTube kuangalia pornography. Alafu huyo ndio mwimbishaji. Kaiangalia mapornography yamejaa kichwani, ndio hapa shuka Bwana. Kawa anatoa tu macho. Kichwani mwake kumejaa pornography. Mtamshusha roho hapa? Nauliza, mtamshusha roho? Mbona kama roho atashuka? Huyu anapiga gitaa, kichwani mwake yamejaa hayo picha ya ngono, picha machafu. Ndio maana leo hii tunapoongea juu ya miaka 13 ya moto wa uamsho, sikilizeni wana Assemblies, tuna uchungu sana. Kuna wengine, kuna sehemu tumetoka, tumeona Mungu alivyokuwa akitembea. Nimewaambia hapa ni upako tu uliniua kuniua. Si mliokuwepo, ni juzi ndiye alikuwa anaongea. Ni upako tu wa mtu mmoja anaitwa Moses Kulola. Yo pokonya hiyo fimbo hicho kile. Kupokonya tu hivi. Kale kalani kame na mpaka leo sikuwahi kukajua. Maana kalipoanguka kaliposimama mimi nikafa. Fa fe fi fo. Sikufika fu. Na unasema angalia uwepo huo unatokea. Wanaambia huyu mwongo na uko wapi? Wanafikiri uko kwenye sahani. Wangapi wanatamani kumfanyia Mungu ibada? Kuna kitu kinachipuka ndani yako. Ibada isiwe ya wiki hii. Ibada iwe mwendelezo wa maisha yako yote, umuone Yesu akikutendea. Maana yake na iwe hivyo. Unapokaa kimya kuna kitu nakikosa. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Si unaona kule wamama naambia mnanielewa, kwa wanaangalia madirishani. Amen. Nisikilize. Nisikilize wanangu. Mwingine anashika mtoto amekaa nyuma sasa tena. Mtoto amemshika sasa. Dudu dudu dudu. Dudu dudu dudu. Sasa mtoto dudu dudu dudu. Atakuwa daktari huyu? Kuna mtu hajanielewa bado. Nini nini? Dudu dudu dudu. Huyu atakuwa daktari? Huyu atakuwa dudu dudu dudu. Afadhali ungesema daktari, engineer, daktari, mcho sasa dudu dudu dudu. Dudu dudu dudu. Haya, endeleeni dudu dudu dudu. Mwanamke acheka sasa, mchungaji, kwa eti dudu dudu dudu. Alafu naona dudu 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 dudu. Dudu. Mmefundisha na watoto vibaya. Katoto baba amefoka. Mwanangu pole pole, mwanangu siria, mwanangu tema hapa. Tema hapa tumpige. Hivi unampiga mme wako kwa mate wewe kweli? Una akili wewe umelogwa? Ya mme wako na mate. Tumpige pa. Katoto wako, tumempiga. Haya. Mimi napita, nimpita njia, mtanikumbuka.
Kuna mtu anapata anachokiongea? Tunafanya kosa sana. Yaani nafika kanisani ni kama vile umekuja kutembea sokoni. Yaani huoni chochote. Watu wakisema ila kulikuwa na uwepo leo. Eti ulikuwepo? Enda na kushangaa. Unaweza kulikuwa na uwepo na ulikuwepo uwepo leo. Mungu atuponye. Asante Baba. Nasema Mungu atuponye. Muonage wale mitume vurugu zinavyokuendaga. Yaani mtu anakuja kanisani huko tu. Nafikiri miguuni kuna funza. Unaenda wapi? Naenda hapo. Sikiliza. Sisi wenyewe tulikuwa tunaimba tumeshika Biblia tunaenda. Sasa hapa kuna watu wanatuzunguka hawajui kama liko kanisa hapa. Nasema wana Gethsemane, inukeni kwa jina la Yesu aliye hai. Mafanikio yako ndio ibada yako. Ibada yako ndio mafanikio yako. Hivi mmewaona Waislamu? Niongee tu kabisa, nawapenda, kuna vitu havifanya. Muislamu bila chumba cha ibada. Naongea uongo kweli? Muulize huyu aliyejenga nyumba, una chumba cha ibada? Hapa nilichokumbuka, chumba cha watoto wa kike na wa kiume, na akija mgeni, labda amekuja baba mkwe ama mama mkwe. Hao ndio unajua. Alafu alipokuja baba mkwe ama mama mkwe kaja na yai visa. Ndio maana mnagombana na waume zenu. Hamjanielewa. Mungu mmemsahau. Wake up Christian. Amka. Nenda kwenye nyumba za Waislamu. Mimi ni rafiki wa Waislamu mchungaji. Kwenye nyumba yake pamoja na ujenzi wote kuna chumba cha ibada. Hivi tuwage wa kweli wa mama kule chumbani kwenu. Ndio mmeanza pale mmefanya ibada. Utafanya ibada kule kweli itaenda kweli? Mwingine anataka kufanya ibada ya nani na mwingine anataka kufanya ibada ya nani. Mtaenda kweli? Unashangaa Bwana Yesu asante, hebu sogea mara moja. Itaenda. Haya. Iko siku mtanikumbuka. Shika roho inataka. Mama mchungaji, unajua ni kama vile unaongea, lakini nataka niwaambie hivi, ibada tumeipoteza. Kitanda kiko hapa, umeshuka tu hapa ndio. Huyo uliye naye tu mwenyewe huyo ibada 0-0. Ataelewa hapo. Unasema, oh, Yesu amepanda kidogo. Oh, Yesu wa wapi? Jifunzeni kumfanyia Mungu nini? Sija kusikia kumfanyia Mungu weza kujenga, lakini usisahau chumba cha ibada. Na mtu mmoja mwenye kunielewa sema amina kama ananielewa. Weka chumba cha ibada. Wewe si ndio unaolewa? Si umesema nini ninachokiongea? Nimeona Islamic hawezi kujenga hata kama ana duka. Nenda kwenye hizi sheri zote kuna chumba cha ibada. Na kama na gari ikifika itasimama wakati wa Ramadhan, waende kwenye chumba cha nini? Na they are very serious. Na wana unyenyekevu. Wameenda mbali. Mimi sitaki kujua Mungu wao kama anajibu, maana sijawahi kwenda. Lakini wanaona tu hata kuingia na viatu tu, wanaona kama huyu Mungu hatajibu. Waweke pembeni huko ili wawe wasafi. Sasa sisi tumetoka kugombana na wake zetu na waume zetu, tukapa Baba wewe Mungu mkuu, ushuke na ututembelee. Umeoga wewe kweli? Hivi kuna mtu anaongea naye ananielewa? Ukielewa viwango vya ibada hautaishi maisha unayoona. Kuna watu tumenyauka, tumepauka kwa sababu viwango vyetu vya ibada viko juu. Ni maombi yangu leo. Ni maombi yangu leo uwe wewe Mungu akuinue tena. Nimeanza kuipenda hiyo amina yako na lakini napenda sana huyu, muulize huyu binti amesema ametoka Ukonga, najua. Kutoka nilianza kufanya maombezi nafikiri siku ya Ijumaa au Jumamosi, na Mungu akatembea sana. Ninapenda nikufundishe kwanza kabla sijaweka mikono juu yako. Hii mikono ni ya kawaida, lakini ukimjua Yesu unayemhubiria, huyo ni zaidi ya kuwekewa mikono unayoitaka. Yeye anafanya zaidi ya hivyo. Hujajiuliza tangu umeanza kuwekewa mikono kichwani mpaka unaanza kuota kipara? Tatizo ni ibada tu huna. Halo? Amina. Amina. Nikasema sababu ya kwanza, hawamjui Mungu. Yaani wamemfananisha Mungu kama babu, kama baba yake nyumbani, si kama shangazi yake, lakini Mungu ni zaidi ya shangazi yako. Ningelikuwa Tabora moja ningesema amina, maana nimeongea pointi.
Kwenye pointi sindikiza na amina. Nasema Mungu ni zaidi ya mme wako, ni zaidi ya mke wako, ni zaidi. Hivyo anastahili sifa. Anamwambia Musa kwenye kitabu cha Kutoka 3 tulisoma jana kwanza mstari wa 12 kwamba nenda waambie wana wa Israeli, mtakapotoka Misri, jambo la kwanza nifanyieni ibada. Sihitaji vingine, nataka ibada. Mkifika jangwani, kio ya wana wa Israeli hayamo kwenye uwezo wao, yamo ndani ya viwango vya ibada yao. Nami nasema watu wa Gethsemane, mafanikio yenu yako ndani ya viwango vya ibada ulionayo. Unapoweka ibada kuwa namba moja, lazima Mungu akutendee. Narudia tena, wenzetu Waislamu wameona ibada ni namba moja kuliko kingine. Haleluya. Haleluya. Unakuja hapo umechoka, ni kama umelazimishwa. Lakini kama ungesema naenda service, nilisema jana, ni Mungu ibada. Jambo la pili ni kwa sababu ya vile nafasi tulizo nazo. Yaani mwingine kama na gari, amekuja hapa na gari, au ni ana elimu fulani, anaona hataki kupata pressure, taka taratibu tu. Nafasi ulionayo imekufanya pia usimwabudu Mungu. Yaani leo hii uombe machozi ya kutoka, alafu ni profesa. Sasa mimi daktari, yani nianze kulia tu, oh, mimi personality. Ni kwa sababu hujamjua. Nafasi ulionayo umepewa na Mungu aliye hai. Na kwa sababu umepewa na Mungu aliye hai, ulipaswa kuongeza viwango vya ibada zaidi ya hapo. Ulipaswa kufanya ibada zaidi ya unayoifanya hapo. Na Daudi kwenye kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili. Samueli wa pili kuanzia mstari wa 14 mpaka 23.
Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 14
hadi 23.
Hadi 23.
Ndio.
Biblia inasema, Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu.
Ndio. Daudi akacheza mbele za Bwana Kwa nguvu zake zote.
kwa nguvu zake zote.
Niwaulize, Daudi alikuwa maskini alikuwa tajiri?
Alikuwa tajiri.
Naomba nisikie sauti, alikuwa maskini kwa tajiri?
Alikuwa tajiri.
Daudi alikuwa mfalme, alikuwa mtu wa muuza karanga?
Alikuwa mfalme.
Unaona, ameiweka nafasi yake pembeni, anamtaka aliyempa nafasi kwanza mchezee. Ningelikuwa Gethsemane mmoja angesema amina, ila kwa kuwa bado ndo nafika hamwezi kuitika amina. Naomba nielewe ninachokifundisha. Nafasi zimefanya watu wasimpe Mungu ibada. Lakini tunajifunza kwa Daudi, mtu ambaye alikuwa na nafasi kubwa. Maandiko yanasema akacheza mbele ya nani? Kwa nini? Anajua kilichompa nafasi ni ibada. Ningelikuwa Tabora mmoja angesema amina, bado hajanielewa. Alielewa aliyempa nafasi ni Mungu. Na kwa kuwa amempa nafasi Mungu, anapaswa kupewa nafasi ya kwanza kwa ajili ya ibada.
Amen.
Aha.
Na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani.
Naivera nitaiongelea.
Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta.
Ndio.
Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi.
Oh my God. Ndio.
Mikali binti Sauli.
Mikali huyu alikuwa mke wa nani? Wa Daudi. Mtoto wa Sauli huyu.
Akachungulia dirishani.
Akachungulia dirishani.
Akamwona mfalme Daudi
Akamwona mfalme Daudi anacheza.
Akirukaruka na kucheza mbele za Bwana.
Akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, sio mbele za watu.
Akamdharau moyoni mwake.
Akamdharau.
Wakaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake.
Ndio.
Katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake.
Ndio.
Naye Daudi akatoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana.
Unaisikia hiyo sadaka? Unaisikia?
Kisha Daudi alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabarikia watu kwa jina la Bwana wa majeshi.
Kama kuhani.
Akawagawia watu wote Mkutano wote wa Israeli, wanaume kwa wanawake, kila mtu mkate wa ngano, na kipande cha nyama, na mkate wa zabibu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani kwake.
Ndiyo.
Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake.
Ndiyo.
Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi.
Ndiyo.
Naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani?
Anaanza kumdharau kwa ajili ya kucheza mbele ya nani?
Ya Bwana.
Maana naiona nafasi ya mume wake ni kubwa kuliko kucheza mbele ya nani?
Ya Bwana.
Oh, nisikilize vizuri leo. Ndio.
Akajifunua mwili wake mbele ya vijakazi, mbele ya vijakazi wa watumishi wake.
Ukajiacha uchi. Ndio. Ndio, na ivere imeanguka chini hiyo.
Mfano wa watu baradhuli mmojawapo.
Ona matusi hayo. Ndio.
Ajifunuavyo mwili wake mbele za watu asipokuwa na ajifunuavyo mwili wake mbele za watu asipokuwa na haya. Daudi akamwambia Mikali.
Daudi akamwambia Mikali, Nilikuwa mbele za Bwana.
Ilikuwa mbele za Bwana.
Ningelikuwa Tabora ningesikia amina tayari, maana maandiko haya yako vizuri.
Aliyenichagua.
Daudi anamjibu mke wake, unaniambia mimi sina akili wakati nilikuwa mbele ya nani?
Na Bwana.
Sijasikiwa. Nilikuwa mbele ya nani?
Za Bwana. Aliyenichagua mimi.
Aliyenichagua mimi yule baba yako na ile nyumba yako, ili kuniweka kuwa mkuu juu ya watu wote, Juu ya Israeli.
juu ya baba yako, na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana.
Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana.
Amen. Pangu mimi mwenyewe, Lakini kwa wale vijakazi uliowanena, kwao nitaheshimiwa.
Lakini kwa Bwana hapana. Ndio. Haya.
Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake.
Mnasomaga Biblia kwamba hakuna aliyewahi kuwa mwanamke akafa bila kuzaa. Huyu umemsikia? Hii hujawahi kuisikia hii. Kwa sababu ya kumdharau Daudi aliyekuwa anacheza mbele ya nani? Anamfanyia Mungu ibada. Daudi anamwambia mke wake ya kwamba Mikali, usinione kwa sababu mimi ni mfalme. Yule aliyenipa ufalme, oh my God, yule aliyenipa ufalme, aliyempa baba yako ufalme, ndiye aliyenipa mimi, ni zaidi sana kuliko ufalme niliye nao. Oh my God. Yule aliyenipa nafasi, yule aliyenipa mke, yule aliyenipa mme, huyu ni zaidi sana kuliko nilicho nacho. Na ndio yake aliyebeba vitu vyote juu ya maisha yangu, huyo ni zaidi kuliko vyote. Ninaongea na mtu wa Gethsemane, huyu aliyekupa uhai, yeye ni zaidi ya vitu vyote. Aliyekupa maisha ni zaidi ya vitu vyote. Aliyekupa uhai, aliyekupa nafasi, lazima tumpe nafasi ya kwanza. Yuko wapi ananielewa? Sema amina. Yuko wapi ananielewa? Sema amina. Yuko wapi ananielewa? Sema amina. Yuko wapi ananielewa? Sema fire. Anasema ufalme ni nini? It's a very nothing thing. Ni kitu cha chini sana kuliko nafasi ya Mungu niliye naye. Yeye anauona ufalme ni kitu takataka kuliko Mungu aliye juu sana, aliyempa uhai, aliyempa ufalme. Nataka niongee na wewe aliyekupa shule, umesoma, una degree leo, yamkini una kazi, ni wa thamani sana kuliko degree yako. Aliyekupa gari ni wa thamani sana kuliko gari lako. Acha tumpe ibada, maana anastahili sifa na uweza wote. Kwa ufalme kabla ya mimi ni zaidi sana kuliko ufalme wa baba yako. Na yule ambaye mimi amenitoa nikiwa nachunga kondoo, niko polini, sijasoma, napambana na dubu, napambana na simba, akanitoa. Alipokuja simba nikakamata ndevu nikaua. Baadaye nikaambiwa ninatafutwa nyumbani, kuna nabii ametumwa kwa ajili yangu. Nikaenda nyumbani nikawekewa mafuta ya kwamba utakuja, nimfanyie ibada. Nasema jua kumfanyia ibada Yawe. Anayenielewa aseme amina. Kuna mtu ananielewa kweli? Au napiga kelele tu? Mnanielewa? Bro anasema Aliyenipa ule ufalme, aliyenipa uchungaji. Yaani mimi hapa, unajua nyie mnaniona leo, kuna watu hapa mngeniona kabla sijawa mchungaji na sijaokoka, ningekuja kukuchumbia dada, ungesema kaka, unataka ufie kwangu? Kuna sura za kwazima. Yaani hata wewe mwenyewe unasema ila kwa kweli nafikiri nimekosea. Hivi nimeenda kwa yule dada mweupe huyu. Hivi nilikuwa ninaota au? Yaani mwenyewe unajishangaa. Jamani, unajua nikivaa suti hapa nimekuwa mnene. Lakini nikivua nikavaa pengine kaptula, unasema ndio yule alikuwa anahubiri pale. Hakufaa kabisa hata kukaa hapa. Ukaona niko kwenye pensi. Yaani unakuta tu miguu tunakwenda hivi. Yaani nisikilize, Mungu ni wa ajabu sana. Unajua watu nyie huwa mnajisahau sana. Alafu mnapenda kujizima data kana kwamba hamjajua mlikotoka. Mwangalie mwenzako, mwambie usijizime data, ulikotoka tunakujua wewe ulipokuwa unakuja hapa. Shukuru mchungaji amekusaidia mama. Kuna watu tusijizime data. Najua nilikotoka, najua nilikotoka. Mami, kuna watu msijizime data. Mkivaa tu miwani tu nuto, mnajiona kama jamii nafikiri amekulia Marekani. Hakuna cha Marekani. Tunawajua mlikotoka nyie. Kuoga tu ilikuwa mpaka tunene kwa lugha tutoe unabii. Mungu anasema dada fulani nenda kaoge. Mnafahamu kabisa. Afu umekuja hapa, oh yeah, oh ah, hallelujah. Yes yeah. Of course. Kiingereza chenyewe shida. Alafu nakilazimisha. Yeah, of course sometime yeah. You know what is the physics? Alitokea nyumbani kwetu kijana ndio wale wa kwanza kwenda sekondari. Sasa bwana, si unakuwa wasichana pale kila mtu anachangamkia. Sasa katoka, sasa amekuja mwenzetu kutoka sasa. Mimi nilikuwa nimefeli kwa wakati huo. Yeye ameenda amerudi bwana. Amejua what is the physics. Si wote wasichana wakatukimbia. Akifika tu, you know what is the physics? It's a branch of science. Wasichana wote wakamkimbilia yeye. Huyu mzungu ndo tunamtaka. Tusiojua kizungu tukakosa. Najua tulikotoka. Na mimi nikapambana. Na mimi ni bingwa. Unajua mimi nimefeli mara 4, ya 5 ndo nikatoka. Hakuna aliyefikia hapo. Nimefeli mimi mpaka. Mimi mpaka nilipewa majibu bado nikafeli. Na mimi nilikuwa najitahidi. Nilifeli mara ya kwanza wakajua labda ni bahati mbaya. Nikarudishwa mwamba bwana, nikaenda tena. Sasa vijana wa saizi wanasema alikuwa kilaza, sikuwa kilaza, hakukuwa na sekondari. Hatukuwa tuna feli, hakuna aliyekuwa na faulu, ile unachaguliwa. Yaani ikifika tu hapa pa pa, chukua hawa wa juu, hawa wenye majina ya Lutengano, achana naye huyo. Tumechukua wa AA hapa. Kuna vijana saizi, yani kuna njemba sekondari kwa hapo. Yaani mpaka ukimpa nani bado anafeli. Njemba kabisa, yani ikifanya tu hivi iko shuleni bado nafeli. Mimi nilikuwa natembea kwa miguu kilomita za kutosha. Alafu siachi, yani kwa mwaka unachanika, yani mguu tu sio kiatu. Piga hivi unashangaa imekatika katikati, hiki imeenda huku imeenda huku. Sasa ikaja mwalimu mmoja kaja ametoka huko JKT, amekuwa mwalimu anatusumbua. Haya maisha ni mabaya. Sio maskini ni mbaya. Nikikumbuka sasa hizi kuna kitu, kuna wakati nalia, nakasirika kwamba ingerudi pale na mimi nikaanzia pale nilipokuwa napata shida. Wakaja shuleni sasa. Unatakiwa ukifika umevaa, wanataka waone nguo ya ndani, unafanya tu hivi. Sasa mimi sina, nafanyaje? Fimbo kila siku nikajiongeza. Nikachukua kitambaa cheupe nikafua vizuri, nikakinyosha, nikakifunga kulingana tu kinene kama hivi. Kwa hiyo sema tuonyeshe, nikifanya tu hivi, ya we safi. Kumbe hamna kitu. Alafu sema mimi sikuwa na akili, hizo nimetoa wapi? Sikuchaguliwa tu. Haya maisha nikikumbukaga naliaga. Yaani nakasirika kwamba kwa nini singerudia na mimi nianze upya na mimi ningewanyosha sasa hivi. Alafu leo nijizime data kana kwamba Mungu hajafanya. Nikafeli, nikatolewa Mbeya, mara hizi nimefeli. Nikapelekwa Kigoma. Wewe tunakutana Tabora, nimetoka Kigoma. Nikaenda Kigoma nikarudia.
Mtihani wote na ujua, yaani mwalimu akiweka maswali tu hapo, mimi na copy tu, hii ni hapa, hii ni hapa, hii ni hapa. Sasa siku moja swali lingine nikakopi hapo, njia nimesahau, akasema kafundishe wenzako. Ilikuwa mtafutano. Kila nikienda hivi, yani ninajua jibu ila njia sijui. Nikafeli. Kakangu akanunua mtihani, nililala nao. Mpaka msimamizi wa mtihani naye alikuja, tulimkodi naye. Tukaweka majibu yote. Kwa hiyo wengine tuliandika hapa, unaandika ikiisha, unaenda chooni kuchukua tena, unafuta hapo unaandika. Nikaweka yote, bado nilifeli. Wewe uliwahi kufeli kama hivi? Ndio maana ikifika kwenye mambo ya Mungu, mimi najua nilikotoka. Daudi alijua alikotoka, ya kwamba alikuwa anachunga ng'ombe porini, anachunga kondoo porini. Anamwambia mke wake ya kwamba umenipenda kwa sababu Mungu amenipenda kwanza. Lakini asingelikuwa Mungu, wewe usingenipenda. Kwanza nyinyi mlikuwa wafalme, mimi mtoto wa mtu tu ambaye wala sina ufalme wowote na sina historia yoyote. Nikimwacha Mungu tayari nitakufa. Anasema nilikuwa ninacheza mbele za Bwana aliyenipa ufalme, nilikuwa naimba mbele za Bwana aliyenipa ufalme, nilikuwa naongea mbele za Bwana aliyenipa ufalme. Nasema Bwana kufundisha juu ya ibada, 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 namna ya kumfanyia ibada.
Igiza tu rika tatu tatu. Sasa tutafanyaje kwamba wewe unajua kwamba amenena nini? Wengine wanatutukana tu. Unasema hey, Bwana alikuwepo, kumbe alikuwa anawatukana. Kengine kama katu, oh haleluya, raba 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 raba. Nani karobo robo robo, kesho tena robo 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 robo. Hivi ufikagi nusu wewe? Hiyo imekaza tu raba raba raba. Laizoni je? Foengo hazipo, ni raba tu. Kesho raba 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 raba. Tafikia naendesha pikipiki.
Ibada iongezeke. Wana Gethsemane, si kama mnanielewa. Pokea viwango vya ibada, pokea viwango vya ibada, pokea viwango vya ibada. Yuko wapi mwanamke na mwanaume anayenielewa? Pokea viwango vya ibada.
Kazi. Maana kwa naona unaanza, maana watu hawaelewi. Nisikilize, ibada ndio kila kitu. Mnanielewa? Mimi kanisani naweza nikasema ndio mliaji wa kwanza wakati wa ibada. Nguvu ya Mungu wakati wameabudu. Mimi na mke wangu, ukiingia kwenye akaunti yangu hata ya Facebook, utaona ndio waliaji, yani ndio makwaya master wa kulia. Kwa sababu tunafahamu tulikotoka. Mimi nimewaambia nilikotoka, tulivyokuwa wazinifu kuliko shetani. Kwao sasa afadhali ya jana. Yaani mpaka nikasema hivi, Mungu umetukutanisha hivi jamani, tutafanyaje sasa? Yaani naanza kuomba tena msamaha ghafla. Kupendwa napenda kaza, je, Mungu umenikutanisha tena, nifikiri ningekutana na ambaye ni afadhali afadhali kwao. Yaani ni hatari, waliokunywa uji wa mgonjwa wote wamekutana sasa. Tulipoanza uchumba nilimwambia mke wangu, ukitaka tufe kabla ya kufariki tusiombe. Yaani mimi nikwambie tu kweli kakana. Unajua wengine msijifiche fiche. Unajifanya kama umetoka mbinguni, unajua mimi tangia nimeokoka, nikaambia mimi unayeniona we mama wewe, nimetoka mbali na hali mbaya. Kama gari limetumika sana liko hoi. Kuongeza maombi ya ziada. Ni vizuri mtu akakuelewa ili akubaliane na kukuelewa. Akasema pole, ngoja nikupe historia ya familia yetu. Nikamwambia mama yangu, hivi nimetokea wapi? Ndio maana wengine mnapambana, hamkushughulikia wakati mkiwa wachumba. Mkaficha ficha, afu mmeingia humo ndani sasa leo mnatoa macho tu. Wewe nakwambia hivi, mimi nasema hivi, pana chimbika, ulichimbaga mangapi na hilo la ngapi? Na nimewakataza kanisani. Shoga yangu nikwambie, naambia pumbavu. Nani shoga huyu?
Kuna maneno mengine tunachukuaga tu sio na maana kabisa. Eti shoga yangu nikupe. Nikupe shoga yangu. Nikupe. Unampa nini? Hatu. Kwa namba 2, kwa nini wamwabudu Mungu? Semeni basi niwasikie. Nafasi walizonazo. Daudi angeenda vibaya, ingemharibu nafasi. Namba tatu, kesho sana ziko nyingi, lakini tatu, kesho niende kipengele kingine. Namba 3, kwa nini watu wameshindwa kumwabudu Mungu? Ni kwa sababu wamemzoea Mungu. Na hii ndio tabia wake. Tunapofika tukamzoea Mungu, Mungu anashindwa kuachilia vitu kwetu. Naomba ufungue kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 hadi 12. Nataka jioni ya leo tumwambie Bwana tujakuzoea. Wewe siku zote ni mpya. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Ufunuo sura ya 4. Nashukuriwa Mungu. Mchungaji wenu ni mwalimu na mimi ni mwalimu mmoja mzuri sana wa kitabu cha Ufunuo. Acha nikupe vitu hapa. Ufunuo sura ya 4 anzia mstari wa 7. Baba unatubania mic yako kule.
Ufunuo sura ya 4 mstari wa 7.
Ndio.
Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba. Na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama. Na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu. Na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukae. Na hawa wenye uhai wa nne kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Na pande zote za ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku.
Kwanza tuangalie mstari wa 7. Naomba ukae tu mwanangu alafu tutakuwa tunasoma. Naomba usome mstari wa 7. Kaa tu alafu soma ukiwa umekaa. If you feel.
Uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukae.
Amesema na hao wenye uhai wangapi? Wanne. Tuko pamoja? Amesema kwamba wa kwanza alikuwa na uso wa nini? Wa simba. Hawa ni viumbe vinavyo present au vinavyowakilisha, ikiwa na maana ya kwamba Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme. Na mnafahamu simba ni mfalme wa nini? Mfalme wa nini? Mule kwenye poli ni mfalme wa nini? Si mfalme wa poli? Kwa alijifunua kama simba akiwa na wakilisha ya kwamba huyu Mungu au huyu Yesu tunayemwabudu ni mfalme wa wafalme. Sasa niwaulize, tunapoongea mfalme wa wafalme, kwa nini mnashindwa kumwabudu mfalme wa wafalme? Kama leo hapa angelikuja Mama Samia Suluhu, wote tuko tu hivi, ni mfalme wa Tanzania. Lakini huyu simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo, yeye ni mfalme wa wafalme. Yaani ni mfalme wa wafalme wote. Asante uliyepiga kigelegele, unanielewa. Sasa kama ni mfalme wa wafalme, kwa nini hatumwabudu? Mazoea. Anasema hivi, sura ya nyingine alionekana kama nani? Kama ndama. Anaonesha juu ya utumishi wa Kristo alionao. Yeye ni mtumishi. Ng'ombe au ndama ni mtu mpole, ni mnyama mpole, hana shida. Tunakamua maziwa. Kwa simba mnakamua maziwa? Yesu ni mpole, anaonyesha ule utumishi alionao. Sio kama kuna mtu mmoja ananielewa ninachokifundisha. Utanielewa tu. Utanielewa tu. Utumishi alionao, sura yake, muonekano wake, yeye ni baba wa wajane, ni mume wa wajane, ni baba wa yatima, ni rafiki yako. Alafu namba 4 alionekana kama nani? Alionekana uso kama wanadamu. Tu vyetu tulipomuona tukadhani kuwa ni mwanadamu, lakini ni Mungu halisi. Haleluya. Haleluya. Na sura ya 4 alionekana kama nani? Mnafahamu habari ya tai. Ndege tai mnamfahamu, ana sifa nyingi sana.
Akiluka ni masafa ya mbali sana. Tunatamani kuliona kanisa ambalo linaweza kwenda viwango kama vya tai. Anasema bali wao wamngojao Bwana wataruka juu sana kama tai, wala hawatachoka. Watu wa Gethsemane, acha baada ya ibada hii mluke viwango visivyokuwa vya kawaida, msifanane na makanisa mengine Dar es Salaam. Naongea mtu ananielewa? Naongea mtu ananielewa? Naongea mtu ananielewa? Mstari wa 8.
Na hawa wenye uhai wanne
wakaja tena, ndio.
Kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Ndio.
Na pande zote za ndani wamejaa macho.
Ndio.
Wala hawapumziki mchana wala usiku.
Ndio.
Wakisema mtakatifu.
Sikiliza wimbo wake, you are worthy, you are worthy, you are worthy, you are worthy.
Mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa Mungu wa majeshi, aliyekuwako, aliyopo na atakayekuwako.
Bwana Mungu aliyekuwako, na aliyeko, na
Ningelikuwa Tabora hakuna mtu ambaye angesema amina. Unajua nyinyi hamuelewi ninachokifundisha. Angalia wimbo wa watu hawa. Wanasema wewe ni mtakatifu. You are holy. You are holy. You are holy. You are holy. Wewe ni mtakatifu. Ni mtakatifu. Tika na wingi wa watu. Inawezekana kuna mbuzi, kuna kondoo, kuna ng'ombe, lakini kwenye nyumba hii nataka waenda mbinguni waliojaa ile nguvu ya ibada na Roho Mtakatifu yuko ndani yao. Sema amina kama unanielewa. Hawapumziki mchana wala nini. Wanasema unastahili mtakatifu, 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 uliyekuwepo, uliopo na utakayekuwepo. I wish kama mtu angenielewa. Mwimbaji akaimba, mtakatifu, mtakatifu, wewe ndiwe Mungu mkuu, umetukuka. Alichukua kwa Kiingereza, holy, holy are you Lord. Wakati wanaimba ya mtakatifu, wanaona mbingu zinashuka. Leo kuna mtu mbingu zitashuka ndani yake. Haujasante bro, nimekusikia huku. Huyu amenielewa. Nasema ni maombi yangu mbingu zishuke ndani yako, na zikishuka zitakuhudumia na mafanikio yako yataingia na yatasonga mbele. 9 nasemaje?
Mstari wa 9.
Ndio.
Na hao wenye uhai walipompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani.
My God. Umesikia maana? Na heshima na shukrani.
Yeye aliye hai hata milele.
Kumbuka nilikwambia maana ya ibada. Tunaenda kwa heshima, kwa shukrani, kwa kunyenyekea. Walipompa heshima na shukrani,
Yeye aliye hai, hata milele na milele Ndiye yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, na hao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele.
yeye aliye hai hata milele na milele. My goodness. Yani Ndio.
Nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi.
Taji zao Naomba kitu kimoja kija hapa mbele ya kiti kile cha enzi. Ndio.
Wakisema, umestahili wewe, Bwana wetu na Mungu wetu, kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe wewe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako.
Wakisema, umestahili wewe, Bwana wetu na Mungu wetu, kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote. He is the creator of everything.
Kwa sababu ya mapenzi yako, vilikuwapo, navyo vikaumbwa.
Mapenzi yako vilikuwapo, Navyo vikaumbwa. Hao ni wazee wangapi hao? 20 na ngapi? Wazee 20 na ngapi? Ngoja nikupe pia, itakusaidia utakapokuwa unahubiri kitabu hiki, ni kiepesi kuliko vitabu vyote. Tunapoongea juu ya wazee 24 inawakilisha nini? Inawakilisha hivi: wazee 12 ni wale watakatifu wa Agano la Kale. Wale watakatifu wa Agano la Kale wa 10 wamegawanyika kwa sehemu mbili, na 12 wengine ni wale watakatifu wa Agano Jipya, wanakamilika wazee 24. Hao Biblia inasema kwamba wanavitupa taji zao, nao wana wimbo ule ule, wanasema mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, unastahili. Sasa kwa nini hamwabudu Mungu? Ni kwa sababu mmemzoea. Nisikilize, nimwombe mtu mmoja, njoo mwenyewe babangu, njoo. Sasa kwa dakika chache mimi ndio Mungu.
Wewe ndio Mkristo kutoka, piga magoti, kutoka kanisa la nini? Semeni nini?
Gethsemane.
Sogea nyuma kidogo bana, una kazi ya kufanya. Mungu hataki tumzoee. Tunaelewana? Hataki tufanyeje? Mkitaka twende mbali, Mungu hataki tumzoee. Anataka tumuheshimu, tumpe nafasi yake. Sasa ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo, kila huyu mtu anaitwa Yohana akimwelezea Yesu alivyo, hajawahi kutupa ukweli. Anasema nilipoinuka kumwangalia alikuwa kama. Jamani, si mmesoma? Nikifanya hivi alikuwa kama. Hajawahi kumweleza alivyo. Anasema Mungu alikuwa kama. Nilipoangalia hivi nikalia akawa kama, akawa kama. Hajawahi kumweleza. Kwa nini? Mungu hakutaka Yohana amzoee Mungu. Kama angejua ya kwamba alikuwa kama kiti, angemzoea. Sasa nini kinatokea? Sogea tena nyuma kidogo baba. Mimi nimesema ni Mungu. Muone kinachotokea tunapoabudu kwenye ibada, tunapomwabudu Mungu. Haya. Wakati anapopiga magoti huyu, Mungu anaweza akawa amesimama hivi. Tuko pamoja? Mnaniangalia vizuri? Niangalieni vizuri. Hebu piga magoti, sujudu, yani abudu. Anasema yeye ni mtakatifu. Simuona alivyoniona? Ameniacha nimefanyaje? Jamani, ameniacha nimefanyaje? Tuko pamoja? Anapoinuka ili amwabudu tena, haya. Ndivyo nilivyo. Ndivyo unavyoniona. Mpeni mic nione naongea na ili mnielewe. Nataka mnielewe, Mungu hataki tumzoee. Yuko mtu naongea naye? Haya. Wakati unapiga unainama, nilikuwa nimekaa?
Hapana, nilikuwa sikuoni.
Wakati unapiga magoti mara ya kwanza nilifanyaje?
Ulisimama.
Nilisimama. Umepiga magoti unamwabudu Mungu kwa viwango. Unapoinuka bado nimesimama?
Hapana, nakuwa nimekaa.
Haya, Fanya tena, muabudu tena. Inuka. Ndivyo Mungu alivyo?
Hapana.
Yukoje? Nimempa nini?
Umenipa kisigino.
Ehe, nimekupa mgongo, sijageuka, lakini nimekupa nini?
Mgongo.
Mgongo. Ukiulizwa Mungu anafananaje, utasema anafanana kama mgongo. Sio kuna mtu naongea naye ananielewa.
Amen.
Ile ya pili ukiuliza, Mungu huwa anakaaga. Si kama kuna mtu ananielewa? Mungu mwenyewe ni mrefu amesimama hivi. Hivi kuna mtu anaongea naye ananielewa? Sasa ukitaka umwabudu Mungu katika ibada, Mungu hajawahi kuzoeleka. Ningelikuwa Tabora mmoja angesema amina. Nasema Mungu hajawahi kufanyaje? Sasa nyie mmemzoea Mungu, mmemkatisha, yani nyie mmemkatisha hapa, tangia mmeanza kumwabudu amesimama hivi. Ndio maana mmemzoea. Lakini ukijua Mungu hazoeleki, hutaacha kulala chini. Ndio maana niliwaambia juzi, sasa shuka Bwana, hawaelewi huwa anashukaje. Kuna utukufu ukishuka. Huyu baba akiinuka hivi, yamkini hata macho haya yanaweza sione. Nilipokuwa hivi nikamwona alikuwa kama. Nikafanya hivi nikamwona alikuwa kama. Kwa nini Mungu hataki azoeleke? Wa Assemblies tumemzoelea Mungu. Tumezoelea Upentekoste. Ninataka Bwana turejee tena. Nataka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Yesu na nguvu zake. Yeye akishuka sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Niona tatizo linalokuwa ni kubwa kuliko Mungu unayemwabudu. Lakini jioni ya leo ukisema Mungu ni mkubwa kuliko kansa ulionayo, kuliko HIV ulionayo, ukisema ni mkubwa kuliko mume ambaye bado hujapata, utakapoanza kutaja habari zake, yeye ataleta mume, yeye ataleta fedha, yeye ataleta unachokitaka, yeye atakupa kile unachokitaka, maana umetaja jina lake, umeliabudu jina lake, umeliinua jina lake, umemsifu yeye, umemwambia unastahili, unastahili Bwana wa majeshi, unastahili, haufanani na chochote, haulinganishwi na chochote. Wewe ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo. Wewe ni
Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni Jehova, wewe ni rafiki, wewe ni baba yetu, wewe ni kimbilio, wewe ni msaada. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Mbingu zinakutambua, wanyama wanakujua. Wakati wamemkamata Danieli, wamemweka kwenye ile tundu lile la simba, yeye alijitambulisha akamwambia Danieli ya kwamba usiogope. Katikati ya simba akajitambulisha, akasema yeye ni simba wa kabila la Yuda, ni simba wa kabila la Yuda. Haujanielewa? Akajitoa. Hautakuwa kama ulivyokuwa, hautakuwa kama ulivyokuwa. Natangaza simba wa kabila la Yuda, simba wa kabila la Yuda akutendee, akutendee mwanangu. Huyo simba wa kabila la Yuda alipoenda kwa Meshaki, Shadraka na Abednego, walipotupwa kwenye lile tundu la moto, kwenye lile tanuru la moto, yeye akasimama akajitambulisha, akawaambia katikati ya moto mimi naitwa moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Anajitambulisha. Acha jioni ya leo ajitambulishe kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, acha ajitambulishe kwenye maji. Amejitambulisha, amesema yeye ni maji ya uzima, ni maji ya uzima. Najua uko mtu hapa, kuna eneo ulikuwa unapitia, umekata tamaa, na mleta kwako rafiki wa karibu. Kuna uhusiano mkubwa kati ya ibada yako na mafanikio yako. Ukitaka ufanikiwe, ongeza viwango vya ibada, ongeza viwango vya ibada, ongeza viwango vya ibada, ongeza viwango vya ibada. Wakati Danieli amekamatwa, amewekwa kwenye ile tundu la simba, akaongeza viwango vya ibada. Anapotoka ndani ya ile tundu la simba, badala ya kupigwa, badala ya kuuawa, anapandishwa cheo, anapandishwa cheo, anapandishwa cheo, anapandishwa cheo, anapandishwa cheo. Wakati akina Daniel, akina Meshaki, Shadraka na Abednego, badala ya kushushwa cheo, baada ya kupandisha viwango vya ibada, wakapandishwa vyeo. Kuna mtu naongea naye hapa, acha Mungu akupandishe, acha Mungu akutendee, acha Mungu akupandishe. Acha mwanamke ananielewa, mama mchungaji, mama mchungaji ananielewa. Ulikuwa umechoka, Mungu anakutoa ulipokuwa, anakunyanyua tena. Mwambie Bwana, ni kweli nilikuwa nimechoka, ni kweli nilikuwa nimechoka, ni kweli nilikuwa nimechoka. Kuna mtu natendewa, nasema kuna mtu natendewa, kuna mtu natendewa. Mahali popote uliposimama, nyosha mkono wako juu, halafu jiachie kwa Mungu. Nimewaambia kanisa nalojua la Assemblies of God, achilia moyo wako kwa Mungu, achilia kinywa chako kwa Mungu. Bwana amekupa kinywa. Walikuwa wamefungwa mikono, walikuwa wamefungwa miguu, lakini midomo yao ilikuwa wazi. Na kwa kuanza kuongea, ninaongea na mtu mmoja kwenye nyumba hii anayejielewa, hawezi kunyamaza, hawezi kunyamaza, huwezi kunyamaza. Anza kuongea kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho. Acha maumivu ulionayo, acha uchungu ulionao, acha maumivu ulionayo. Weka pembeni uchungu ulionao, weka pembeni uchungu ulionao. Wako wapi wanawake wanaojielewa? Wako wapi wanawake wanaojielewa? Akina Daudi wa leo. Ndiyo Bwana, ninasema pokea sasa hiyo neema ya ibada. Ruhusu Roho Mtakatifu. Nasema pokea mwanangu. Kuna vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna walioabudu, hakuna waabudu halisi waliorudi wakiwa kwenye viwango vya ibada. Hakurudi kama alivyokuwa.
Kuna watu wanatendewa, kuna watu jieleze kwa Mungu aliye hai, jieleze kwa Mungu aliye hai. Sijui kama wana Assemblies, kama mnanielewa, sijui kama mnanielewa. Wana Assemblies of God, unajua Assemblies of God ni watu waliojulikana ya kwamba ni wakulida. Ongeza viwango, ongeza viwango, ongeza viwango mwanangu, viwango vya ibada, viwango vya ibada. Kuna watu mnanielewa, lakini wengine bado hamjani. Wanasema wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Yuko wapi anayeweza mtakatifu? Ya kwamba ni mtakatifu, ya kwamba ni mtakatifu. Yuko wapi ananielewa? Anayeweza kumwambia baba yake ya kuongeza viwango mwanangu, acha machozi ya kutoke, ongeza viwango, ongeza viwango. Deka, kuna vitu vinatokea. Hakuna aliyekuwa mwabudu halisi ambaye alisumbuka na magonjwa, aliyesumbuka na Bwana. Bwana. Daudi akasema, nilikuwa mbele za Bwana aliyenipa uzima, aliyenipa uhai, aliyenipa ufalme. Yule aliyekupa hicho ulicho nacho, huyu ni anastahili. Mwambie anastahili. Elewa. Sijakwambia unyamaze. Na ukiona kwenye viti iko shida, wewe sogea madhabahuni. Kuna siri kubwa kwenye madhabahu. Unapopiga rua, nena kwa rua, nena kwa rua. Usikubali kuomba kwa Kiswahili, usikubali kuomba kwa na nena kwa rua. Pokea kunena kwa rua, pokea kunena kwa rua, pokea kunena kwa rua. Ujazo, ujazo, ujazo unapokea. Uliye tayari unapokea, uliye tayari unapokea, uliye tayari unapokea. Usiombe kidogo kidogo, usiombe bila sauti. Unavyoomba kwa sauti ndivyo Bwana anavyokujaza. Unapoachama mdomo wako, unavyoomba kwa sauti ndivyo Bwana anavyokujaza. Mke, Yesu ni mtakatifu, ni baba yako, ni mtakatifu. Badilisha maisha yako wako, badilisha ibada yako kuanzia wiki hii, badilisha ibada yako, mwambie ibada. Leo ni wakati wako. Ni usikubali mtu akuzuie au jui anachokipitia. Hujui unachokipitia. Huyo rafiki yako hajui unachokipitia. Hajui unachokipitia. Wewe jiachie mwenyewe. Usimwangalie aliye kushoto kwako. Usimwangalie aliye kulia kwako. Hajui unachokipitia mwanangu. Nasema mwambie Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu usikae kimya. Usitoke kwenye uwepo haraka. Ni majira ya kanisa la Gethsemane. Ni majira yako mwanamke. Ni majira yako mwanamke. Bwana amekujilia. Bwana amekujilia. Ni majira yako mwanaume. Haraka kwenye uwepo. Ni majira yako. Mikono juu yenu. Kuna watu mnatendewa. Kuna watu mnatendewa. Kuna watu mnatendewa. Asante Roho Mtakatifu rafiki. Kuna watu mnadisha kiwango cha ibada. Pandisha kiwango cha ibada. Pandisha kiwango cha ibada. Pandisha kiwango cha ibada. Kuna watu mnatendewa. Usikae kimya. Hakuna na machozi yako. Ameona machozi yako. Ameona machozi yako. Ameona maumivu yako. Usitoke kwenye ibada yako, ndio mafanikio yako. Ibada yako ndio mafanikio yako. Ibada yako ndio mafanikio yako. Anza kumwona Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Anza kumwona Yesu. Anza kumwona Yesu kwenye ibada. Anza kuona Yesu, anza kumwona Yesu. Alimuona kwenye ulimwengu wa roho.
Akamwona kwenye ulimwengu wa roho, wakati wale wazee 24 wanavitupa taji zao, wanasema ni mtakatifu. Nami nasema Yesu ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni Bwana wa majeshi, ni mtakatifu kwa ajili ya familia yako. Yesu ni mtakatifu kwa ajili ya usichana wako, kwa ajili ya ubinti wako. Yesu, wewe endelea kuongea na Bwana, mwambie ni mtakatifu.